Mbio za Mwenge wa Uhuru zipo mkoani Mwanza tangu Agasti 15, ambapo ziara yake ya tarehe 20 umetembelea wilaya Nyamagana na kuzindua miradi yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 7.2. Awali, kabla mwenge huo haujawasili katika viwanja hivyo vya Igoma Makaburini, shamra shamra zilitawala sehemu zote.
Na mtazamaji wa Barmedas.tv, tupo hapa sehemu maalum kabisa ambapo Mwenge wa Uhuru hii leo utapokelewa hapa katika wilaya hii ya Nyamagana, na nyuma yangu hapa ndio sehemu ambapo mwenge utafika na utapokelewa hapa. Lakini cha msingi tu ni kwamba mambo makubwa ambayo mwenge huu wa uhuru utafanya leo ni kuzindua miradi mbalimbali hapa ikiwemo shule, hospitali na zahanati pamoja na mambo mengine. Nikiwepo hapa katika mbio hizi za mwenge hapa Igoma katika eneo la makaburini, mimi ni Edmond Ruta, endelea kuwa nami ili kuweza kujua nini ambacho kitafanya katika mbio za mwenge huu. Endelea kuwa nami.
Mara baada ya kuwasili katika viwanja vya Igoma Makaburini, haya ndiyo yakawa makabidhiano kutoka kwa wakimbiza mwenge wilaya ya Magu wakiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Mwalimu Khadija Nyembo, wakikabidhi kwa wakimbiza mwenge wilaya Nyamagana wakiongozwa na Bi Maria Tesha Onesmo.
Mimi Mwalimu Hadija Nyembo, mkuu wa wilaya ya Magu, niliupokea mwenge kama nilivyosema jana kutoka Kwimba, ukiwa unang'aa msafi kabisa, unameremeta. Leo hii tarehe 20 mwezi wa 8 2017, kwa heshima na taadhima, naomba nimkabidhi mkuu wa wilaya ya Nyamagana Maria Tesha mwenge huu wa uhuru ili waukimbize katika wilaya ya Nyamagana katika maeneo waliyopanga. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie mwenge huu waukimbize salama na wamalize salama kama tulivyomaliza sisi wenzao wa Magu na wilaya za mkoa wetu zilizotangulia. Ee Mwenyezi Mungu, naomba uwasaidie. Ee Mwenyezi Mungu, naomba utusaidie wote wa mkoa wa Mwanza.
Mimi Mary Tesha Onesmo, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru 2017 kutoka kwa Mheshimiwa Hadija Nyembo, shangazi yangu, mkuu wa wilaya ya Magu, ukiwa unawaka, unameremeta na unapendeza. Na nikishirikiana na wasaidizi wangu na wananchi wote wa wilaya ya Nyamagana, nitautunza, nitaulinda na nitaukimbiza maeneo mbalimbali wilaya ya Nyamagana, na kesho asubuhi nitakwenda kukabidhi wilaya ya Ilemela ukiwa unawaka, unameremeta. Na aidha, nakiri kupokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiongozwa na Mheshimiwa Amur Hamadi Amur wakiwa wana afya njema. Naahidi nitawalinda, nitawatunza na nitakwenda kuwakabidhi wilaya ya Ilemela kesho asubuhi wakiwa na afya njema zaidi. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mwenge huu utakimbizwa kilomita 63.5 katika wilaya ya Nyamagana, utatembelea miradi 10, mitano ikiwa inazinduliwa, miwili inafunguliwa, miwili inakaguliwa na moja unawekewa jiwe la msingi. Miradi hiyo yote ina thamani ya shilingi bilioni 7.4. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mimi na wananchi wa Nyamagana tuko tayari kukimbiza mwenge. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Miradi iliyozinduliwa ni pamoja na shule ya msingi Samia iliyopo eneo la Kishiri iliyoanza kujengwa mwezi wa 8 mwaka 2016 ambayo imegharimu takriban shilingi milioni 192 kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambapo mradi huo pamoja na marekebisho madogo yaliyoelekezwa kufanyika, shule hiyo imekidhi lengo la awali la kupunguza msongamano wa wanafunzi katika kata hiyo. Mradi mwingine ni pamoja na mradi wa maji Fumagira ambao umegharimu takriban shilingi milioni 826 ambapo unasaidia katika mitaa minne yenye gati 25, pamoja na kugawa neti kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya malaria, lakini pia ikawa ni fursa kwa uzinduzi wa kituo cha afya.
Afya oye! Haya, jiwe la msingi la zahanati ya Isirata limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa.
Sehemu nyingine ni katika shule ya sekondari ya Buhongwa ambapo kiongozi wa mbio hizo za Mwenge Bwana Amour Amour akazindua klabu za kuzuia na kupambana na rushwa.
Za kulevya, liwe huru dhidi ya rushwa, liwe huru dhidi ya ukimwi, liwe huru dhidi ya malaria, lakini pia liwe taifa lenye kupiga hatua za kimaendeleo kupitia uchumi ambao serikali yetu ya awamu ya tano imedhamiria kukuza. Miongoni mwa shule ambazo naweza kuzitolea mfano kwa kuwa na klabu ambazo kwa kweli vijana waelewa, basi hawa pia.
Hii inatokana na umahiri wa vijana hao katika sanaa kufikisha ujumbe.
Nesi, najisikia kusukuma nesi. Hivi wewe mama una akili wewe? Sio mwanangu. Yaani mama una akili wewe? Aya, mfuko wako uko wapi? Yaani umeshanichafulia ofisi, umezalia ofisini kwangu. Mimi nitoke nikakuletea mfuko wako. Nyanyuka utoke mwenyewe. Dokta, ile mama kaanguka dokta, kuna mama kaanguka dokta.
Mama gani wewe?
Kuna mama kaanguka, twende ukamwone dokta.
Ha, huyu anatoka kujifungua saizi. Ha?
Dokta mpime. Mungu wangu. Tumeisha.
Amefariki tayari.
Dokta tumeua.
Umeua, sio mimi.
Dokta tumeshirikiana lakini usikuwa nichukue pesa mimi.
Sikukwambia uchukue rushwa ya mtu.
Dokta leo nimeua wakiwa hapa wanakuja wagonjwa nichukue rushwa nikuletee.
Kisha mwenge huo ukakagua maendeleo ya ukarabati wa eneo la dampo Buhongwa na kujionea kukamilika kwake, ambapo kiongozi huyo wa mwenge aliomba maelezo ya kutaka kujua mradi upoje.
Kwa hiyo ni mwaka jana imefika mwezi wa 7, mwezi wa 9 World Bank wakasema deadline ya ule mradi kama tutafanya mwaka jana mpaka mwaka huu tunakosa mradi wa bilioni 19. Kwa hiyo mwaka jana mwezi wa 9 nikatafuta hela kwenye mapato ya ndani shilingi milioni 10 na milioni 436, tukaanza kujenga hizi structures. Katika hizo milioni 436, milioni 43 ni umeme wa high tension, ndio ule unaona unakuja hivi, tumelipa TANESCO. Milioni 14 na kidogo tumelipa idara ya maji, wakaingiza maji. Milioni 78.8 ni VAT. Jumla ya pesa zinazobaki ukijumlisha hizo ilikuwa ni milioni 303 ndio za haya hizi structures zote.
Sasa mseme kwamba ujenzi wa miundombinu ya kuboresha mradi huu wa dampo umeanza mwaka wa fedha, kwa sababu mimi nikwambie, sio sisi, sawa, yoyote yule ambaye ni akija akaelewa kwamba mradi huu umetoka 2005 ni ngumu kupungua. Semeni kwamba ni maboresho, iwe ni maboresho, maana ya majengo yalikuwa hayapo.
Katika wilaya ya Nyamagana, kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda haikupotea hapa. Mwenge wa Uhuru ukazindua kiwanda cha mabati Araf ambacho kinatengeneza mabati yenye teknolojia ya nje hapa hapa nchini, tena kwa bei nafuu. Na mradi mwingine wa mwisho ni soko la kisasa Igogo, ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge Bwana Amour Amour amesifu miundombinu iliyopo hapo, lakini akaishauri semina itolewe kwa wafanyabiashara hao ili kuongeza thamani ya bidhaa zao.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kupitia mkurugenzi, hebu itisheni mafunzo ya pamoja. Waitisheni mafunzo ya pamoja, wafahamishe kwamba zile mboga kavu ambazo kwa sasa wamezimwaga pale juu, wakiziona kama mafungu, wana uwezo wa kuzifunga kwenye packing nzuri, wakaweka lebo zao, wakawa na uwezo wa kuuza hapa, lakini pia kwa wateja wengine.
Mwenge wa Uhuru unaelekea katika wilaya Ilemela tayari kwa kuzindua miradi mingine. Mwenge huu umebeba ujumbe usemao shiriki kukuza uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya nchi yetu.
Nikiripoti kutoka katika shule ya msingi hii ambapo Mwenge wa Uhuru utalala hapa.
Sare za mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2017 isingekuwa mshawapa mtaji mzuri hawa.
Mimi ni Edmond Luta, Barmedas TV.
Hebu.